Ole wako unakuja kusoma kwangu kisha uendi maulidini, NAKUFUKUZA na nishafukuza. Tutakuwa na samai moja katika mashrabu za madrasa Tadhamun, pia ni mashrabu ya Alawia, tuna samai pale. Ningewaomba pia watakaopata nafasi kuhudhuria samai. Wenyewe wanasema samai ni dawa, tuje kusikiliza samai. Sheikh Hassan na Hussein, karibuni sana kwenye samai.
Lakini yataka yule asoshaka ndio atapoa.
Mwalimu Abdu, mwalimu wangu anasema nimalizie, samai ni dawa, lakini yataka yule asoshaka ndiyo atapoa. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli sallim ala barik alayhi.
Samai ni dawa, lakini yataka yule asoshaka ndiyo atapoa. Kwa hiyo samai ni dawa. Na ni mashrabu tumeachiwa na wazee wetu. Na baada ya samai tunakuja na mashrabu nyingine, dhikru al-Qadiria mpaka alfajiri. Napenda kusema hivi, labda umuhimu utakuja hapo. Siku hizi imekuwa ni tabia sisi watoto wa madrasa tusipoalikwa katika hizi shughuli za watu tunazichukia na kuwachukia wale wenye shughuli zile. Imekuwa ni desturi kwamba wale hawatutaki, sio wenzetu, kwa sababu tu hawatualiki. Hichi ni kidudu cha kishetani kinatuingilia katika mambo yetu ya kimungu. Na naweza mtu asije kabisa, mbona hatualiki? We njoo umfuate Mtume. Maulidi ni ile barazanji, ile barazanji, sallallahu alayhi Allahumma salli wa sallim alayhi, ndo maulidi. Na haya mawaidha haya tunayoyasikia mashekhe, watakaopata bahati katika sisi wawili watatu, hata mmoja akitumbuiza anatutosha, sio lazima wote.
Kweli.
Ndugu zangu, ninawaambia tusiharibu mambo yetu. Mimi hapo kwenye maulidi hayo kuna chuo, lakini niwaulize hivi, mshawahi kuiona Tadhamuni madrasa yote hapa Dar es Salaam imealikwa?
Haijalikwa,
Hiyo Tadhamuni ya pale, dufu zipo, watu wenye sauti nzuri wapo. Ushawahi kuiona kule kwa Sheikh Zingizi inatumbuiza?
haijalikwa bwana,
Haijalikwa eh? Hata hapa tangu imeumbwa madrasa hii Tadhamuni haijakuja hata siku moja. Lakini wasimamishi wa Tadhamuni hapa, hebu simameni vijana wa Tadhamuni,
na wanajua kweli.
wapo wale kule hao. Na nawaambia kaeni, hawa nawaambia hawa watoto hawa, bora usiingie darasani kusoma kuliko kwenda maulidini na kufukuza. Nawaambia kila siku, ole wako unakuja kusoma kwangu kisha uendi maulidini, NAKUFUKUZA na nishafukuza.
Mashallah. Ala Rasuli Muhammad.
Mimi ndo msimamo wangu pale. Wako watoto karibu 150 hivi, kuna mtu pale anaangalia nani kaja, nani hajaja, nani kaja. Haya maulidi haya, akikosa hapa kesho kwao, lakini akikosa darasani pale, sina neno naye mwalimu mimi. Sasa sijui mwalimu mwenzangu unapata wapi? Unawaambia wenzio kama sijaalikwa hawatufai wa. Ili sio zuri, sio zuri, na limetambaa tambaa mpaka kwa baadhi ya mashehe. Hivyo kuna baadhi ya mashehe hawaji maulidini mpaka wapewe kadi. Mzee Muya, hii mmeipata wapi siku hizi? Mwalimu Abdu, ndio sawa hiyo?
Sio sawa, sio sawa.
Eh?
Naendelea. Sasa nishike. Nisiposema nikiwa hai Mungu atakuja kuniuliza. Nawaambia kina Sheikh Mziwanda, tuwaambie hao. Hii ni fursa sisi Sheikh Hamisi bin Abasi Mtupa tunaipata. Hawa wote hawa Mungu ametujalia sisi wanatusikiliza. Tuwaambie yaliyokuwa ya sawa, yaliyonyooka. Na ndio wenyewe walioweka hizi shughuli zikafika mpaka leo. Umeitwa maulidini, nenda. Usipoitwa muitikie Mtume. Na ndio maana maulidi nilizoanza kuziona mimi Dar es Salaam hii hazina mgeni rasmi. Mgeni rasmi ya Nabii salamu alaika, ya Rasuli salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatullahi alaika. Anakuja kwenye kiamu nani? Mtume Muhammad. Ndio maana tunasimama, anakuja mgeni rasmi. Wengine wote wageni mashuhuri tu, lakini mgeni rasmi Muhammad
Sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Sheikh Abdallah, nikuombe mjomba wangu Sheikh Kaisar, nikuombe mwalimu wangu huku na walimu wangu. Jamani, Sheikh Kaisar mimi kanifundisha Qur'an, nashukuru hajanipiga tu. Si paka tu huyo, paka paka tu. Si mnasema na kinuke? Kinuke, mnasema kinuke Tanzania eh? Paka tu anawatimua. Tena panya, huyo paka panya. Paka. Sasa paka anakimbiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na paka, alisemaje? Innaha minat tawafina ladaikum. Aliambiwa hivyo. Aliulizwa anil hirra, Mtume vipi kuhusiana na paka? Akasema innaha minat tawafina ladaikum, paka ni kinyama kilichoumbwa kuishi na nyinyi. Paka kaumbwa tuishi naye majumbani. Sijui naeleweka vizuri? Hakuna paka mwanga, hayupo. Utamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasema paka ni mdudu kaumbwa muishi naye nyumbani. Ndio maana unaona paka kwa roho mbaya tu sasa hivi ndo anaishi mapipani, kwenye majalala, lakini paka ni mdudu anayetaka kuishi na binadamu. Kwenye magoti unamkumbatia paka. Mnamwacha paka, mnakumbatia mbwa. Paka akija mwite, anakuja tu. Njoo kesho nitakupa elimu ya paka. Paka mdudu mzuri. Taarifa yangu ni hiyo. La mwisho ni kusisitiza maneno tuliosikia kutoka kwa katibu wetu Alhaji Sheikh Jabiri Mruma. Mwenyezi Mungu atoelishe umri wake, amfanyie wepesi katika kazi yake.
Amin ya Rabbi. Amin ya Allah.
Ndo mtendaji mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ndo kalibeba. Tia kofi moja. Watoto wameumbwa kupigwa. Mnaacha kuwapiga, ndo maana piga kofi moja afu natulia kisheria. Sheikh Mzwanda, mimi wakati nalelewa na babangu nilipigwa, nilikemewa. Sometime alikuja na style kama ya kunitenga. Siku moja mamangu akamwambia, Alhadi, mtoto huyu mtakosana. Mama mzee nimesikia akimjibu mamangu akamwambia, wacha nikosane naye umri huu ili nipatane naye ukubwani. Mnaogopa kukosana na watoto wenu sasa hivi, hampatani nao hata ukubwani. Si inaeleweka au maneno nayatupa? Anamwambia wacha nikosane naye hivi sasa huyu Walidi huyu, ili awe my best friend ukubwani. Nyie wote mmeniona mimi na mzee wangu tulikuwa marafiki, kwa sababu Tulikosana kwa ajili ya Qur'ani, kwa ajili ya kula, kwa ajili ya kila kitu. Siku moja Sheikh Jabir Mruma, mzee, wakati ananisimamia kuswali, alikuwa mkali sana kwenye swala. Alikuwa akirudi nyumbani, jambo la kwanza anauliza umeswali? Aulizi umekwenda madrasa wala umekula. Na hata akikuacha unaumwa, akirudi vipi umeswali? Nimeswali baba. Hali yako? Kawambo alikuwa hivyo. Siku moja alinitega. Alikuja baina ya alasiri na magharibi. Wengi mnajua mzee wangu alikuwa mwalimu wa madrasa, lakini kwa driver wa taxi. Kapaki gari, mimi niko kizingitini pale. Akaniuliza, vipi ushaswali magharibi? Ilikuwa baina ya magharibi na vipi ushaswali magharibi? Nikamwambia kwa mchecheto ndio. Kilichotokea sikuhadithi. Pale sikupigwa kwa ajili yoyote. Nimepigwa kwa sababu ya kusema uongo. Wewe unaongopewa na mtoto wako kila siku na unajua ni uongo, bado unamuita baba. Mwenyezi Mungu atujalie. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina. Tupo katika kipindi cha uchaguzi, tuwe makini sana. Tuwe akili za kuambiwa changanya na zako. Mtu mmoja alisema muungwana ni yule ambaye kwamba siku zote anazingatia fikra, hata kama zimesemwa na mwendawazimu, fikra nzuri. Lakini mtumwa ni yule siku zote anaangalia mtu, aangalii fikra zake hata zikiwa mbaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.